Mwaka ni 980 kabla ya Kristo. 980 kabla ya Kristo. Daudi akiwa sasa amekwisha kuwa mfalme wa Israel. Umri wake ni miaka 47. Na ametoka kwenye anointment, amefika kwenye appointment. Sasa ndiye mfalme wa taifa la Mungu na anaongoza majeshi yenye nguvu kuliko majeshi yote duniani kwa kipindi hicho. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 11 itakwambia ya kwamba ilikuwa ni kipindi cha vita ambacho wafalme walikwenda vitani. Lakini kwa kuwa Daudi amebarikiwa sana na Mungu na jeshi lake liko imara sana, anasema hakuna sababu ya mimi kwenda vitani. Mkuu wa majeshi yangu Yoabu atapeleka jeshi langu vitani, na nikiwa hapa Yerusalem ushindi ni hakika. Akiwa nyumbani Daudi amebaki hana kazi ya kufanya. Bored. Na roho ya unabii inasema an idle mind is the devil's workshop. Akili isiyokuwa na jambo la kufanya ni karakana ya shetani kufanyia kazi. Ukisoma Biblia yako kwa makini, ile Samueli wa pili sura ya 11, utagundua ya kwamba mfalme yuko bored kiasi kwamba anatoka kitandani mchana. Yaani watu wengine wanaamka asubuhi, lakini yeye hana cha kufanya. Mchana ndio anatoka kitandani. Na anapanda juu ya ukuta. Anaanza kutembea akiitazama Israeli anayoiongoza. Na kuna hatari mfalme akipanda juu ya ukuta. No, hatari sio kwamba ataanguka. Ukuta ule ulikuwa ni mnene kiasi kwamba farasi wanne waliweza kupishana wakienda, wanne wakirudi. Swala sio kuanguka na kuumia. Hatari ya mfalme juu ya ukuta ni kwa sababu Daudi akiwa juu ya ukuta ndio anamuona mrembo aitwaye Bathsheba na anazini naye. Na Daudi sio mfalme wa kwanza kupanda juu ya ukuta. Soma kuhusu Absalom mtoto wa Daudi. Ni alipopanda juu ya ukuta ndio alizini na masuria wa baba yake. Kuna hatari mfalme akiwa juu ya ukuta. Sio Absalom peke yake anayeonekana juu ya ukuta. Mfalme Nebukadneza akiwa juu ya ukuta ndio anachanganyikiwa, halafu anakwenda kuishi porini kama ng'ombe. There is a danger, kuna hatari mfalme anapopanda juu ya ukuta. Ni kana kwamba Mungu anasema usipande juu ya maisha yako, ruhusu yeye Mungu awe juu ya maisha yako. Akiyaongoza maisha yako utakuwa salama. Lakini kiburi kikipanda, majivuno yakapanda, ukaanza kujiona, ukaanza kujidai, ukaanza kujisifu. Wanakwaya, mnanisikia vizuri? Huko kwenye kwaya kuna wengine wanaitwa majembe, wengine makoleo. Yaani ukianza tu kujiona kuwa bora kuliko wenzako, anguko li mbele yako. Akiwa juu ya ukuta ana zoom mitaa ya Yuda, na lenzi ya jicho lake ni nzuri sana. Anamuona mrembo anaoga, na anasema niitieni yule mtu. Yule mtu kabla askari hawajaenda kumuita, wanamwambia lakini yule ni Bathsheba, mke wa Uria, mtoto wa Eliam, mjukuu wa Ahithofel. Hayo majina siyatamki kwa bahati mbaya. Narudia tena. Yule anaitwa Bathsheba, mke wa Uria, mtoto wa Eliam, mjukuu wa Ahithofel. Narudi nyuma. Uria ni moja ya majemedari makini katika jeshi la Daudi. Yule ni mke wa moja ya askari unaowategemea kuliko wengine. Ni mtoto wa Eliam. Eliam pia ni moja ya jemedari kwenye jeshi la Daudi. Yule sio tu mke wa askari unayemtegemea, yule pia, kana kwamba haitoshi, yule pia ni mtoto wa askari unayemtegemea. Lakini babu yake huyu binti anaitwa Ahithofel. Ahithofel ndiye mshauri wako mkuu kwenye mambo ya kivita. Yule ni Bathsheba, mke wa jemedari katika jeshi lako, mtoto wa jemedari katika jeshi lako, mjukuu wa mshauri wako katika mambo ya vita. Samueli wa pili sura ya 23 fungu la 34. Samueli wa pili sura ya 23 fungu la 34, iandike tu. Hapo inatajwa listi ya majemedari 37 ambao Daudi alikuwa anawategemea. Na kwenye listi hiyo Uria jina lake limo, Eliam baba yake Bathsheba yumo. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Pamoja na kuambiwa kwamba huyu sio binti ambaye kwa kweli unapaswa kumgusa wala kumsogelea, kwa kuwa mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anasema mwiteni. Bathsheba anaitwa. Sasa mimi ni mtoto wa mchungaji na tulijifunzia kusoma na kuandika kupitia Biblia, pastor. Unaambiwa fungua Mwanzo 1:1, unaambiwa anza kusoma. Yaani ndio tulivyokuwa tunajifunza kusoma. Kwa hiyo mara ya kwanza nakumbuka nikisoma kisa hiki cha Daudi anamuita Bathsheba, nilidhani kwa kuwa huyu ni mfalme aliyepakwa mafuta, mnanisikia kwa makini, nilidhani anamuita amwambie mama, kwa sababu bafu lako ni baya, acha kuoga mchana, uwe unaoga usiku watu wasikuchungulie. Nilidhani anamuita amwambie mama, pesa hizi hapa, chukua ukatengeneze bafu lako, wewe ni mke wa askari wangu, ni mtoto wa askari wangu, ni mjukuu wa askari wangu, haupaswi kuoga kwenye mazingira ya namna hiyo, pesa hii hapa, nenda katengeneze bafu. Lakini hapana, haikuwa hivyo. Daudi anamuita mama yule na anazini naye. In fact, tukisema anazini naye ni kana kwamba sio ukweli wote. Daudi anamuita yule dada na anambaka. Pastor, unajuaje kwamba Daudi alimbaka yule dada? Ellen White anaandika kwenye kitabu cha Beginning of the End ukurasa wa 364 paragraph ya 6. Kitabu ni Beginning of the End, ukurasa ni 364 paragraph ya 6. Anasema dhambi ya Daudi ilikuwa dhidi ya Mungu, dhidi ya Bathsheba na Uria. Kwa hiyo anaposema dhambi ya Daudi hii ya kulala na mwanamke ilikuwa ni dhidi ya Mungu kwa kuwa amefanya kinyume na matakwa ya Mungu. Ilikuwa ni dhidi ya Bathsheba kwa kuwa amefanya kinyume na matakwa ya Bathsheba. Ilikuwa ni dhidi ya Uria kwa kuwa amefanya kinyume na matakwa ya Uria. Daudi anambaka yule mama. Na kama vijana wengi wanavyofanya leo, wakishapata haja ya moyo wako wanakutimua. Baada ya Daudi kuwa amelala na mama yule, anamwambia niondolee uchafu nyumbani kwangu, toka hapa. Mama anajifunika ushungi kichwani, uso anauficha, anarudi nyumbani amenajisiwa na mfalme wa Israel, amebakwa. Napata picha machozi yakibubujika kwenye macho yake anapofika nyumbani na kuchemsha maji na kuanza kuoga na kujisugua akihisi amenajisika. Nimebakwa na mfalme, nikimbilie wapi? Haipiti muda mrefu, Mama anatuma wajumbe kwa Daudi. Kumbuka Daudi alipomtaka yule mama alituma wajumbe. Halo? Sasa mama anataka kufikisha message, anatuma na yeye wajumbe. Unajua swala la wajumbe halikuanzia 2015. Swala la wajumbe halikuanzia 2020. Wajumbe wamekuwepo long time sana. Mambo yao ni yale yale. Anatuma wajumbe. Anasema kamwambieni mfalme hivi, mimi sina hata hadhi, amenitimua. Sina hata hadhi ya kukutana naye. Lakini nendeni mkamwambie mfalme ya kwamba katika kipindi cha mwezi mwanamke mtu mzima huwa anatakasika mwili wake. Mimi imepita muda wa utakaso, sijatakasika. Maana yake ni kwamba kuna kiumbe kinachotakaswa ndani yangu. Na kwa kuwa mume wangu yuko vitani na ni yeye peke yake ndiye nimekutana naye. We mzee, kama hujaelewa, wakati wa lunch umuite mke wako, umuulize ule utakaso pastor alikuwa anamaanisha nini, atakusaidia. Daudi anapogundua ya kwamba Bathsheba ni mjamzito, anafanya kile ambacho wengi wetu tunapenda kufanya tukianguka dhambini. Anasema I will take care of this. Nitahandle, nitashughulika na hii. Wewe mwanadamu uliyeanguka dhambini hauna nguvu ya kushughulika na dhambi. Huwezi kuihandle dhambi. Huwezi. Pastor anakuwa anawaeleza hapa Allen kila siku, kila siku. Hauna nguvu ya kushughulika na dhambi. Na njia anayotumia anasema mwiteni Uria. Uria anarudi nyumbani, anamwambia Uria, wewe ni askari wangu, nimeona bwana nikupe likizo kidogo, uende nyumbani angalau ukanawe miguu. Neno linalotumika pale kwenye Biblia ni kunawa miguu. Unajua Biblia inajua kwamba kuna watoto huwa wanasoma. Anamwambia nenda nyumbani ukanawe miguu kidogo. Na juzi nikawa nasoma statistics, pastor. Wanasema 40% ya watoto wanalelewa na baba wasio wao. Wamama tupo. Yaani 40% ukiweka watoto 100, 40 wanalelewa na baba asiye baba yake. Baba yake yuko mitaa ya kati huko. Hapa ni University of Dar es Salaam ndio imetoa hizo statistics. Hapa Tanzania 40%. Na huko hapa, mwanangu huyu, mwanangu huyu, lipa ada, mpatie chakula, mvalishe mavazi. Anayejua baba yake ni huyo mama aliyekaa pembeni yako. Na tafadhali usianze kesi. Halo. Kwa hiyo Daudi anataka kubambikizia mtu mimba. Uria anapokuja, Daudi anamwambia Uria, wewe nenda nyumbani ukanawe miguu. Uria anajiuliza, ninawezaje kwenda nyumbani kupumzika na mke wangu ili hali taifa liko vitani na askari wako vitani? Anasema la hasha, sitakwenda. Analala kwenye malango ya mfalme. Daudi anauliza, jamani, Uria alitoka hapa jana saa ngapi? Anasema atoke aende wapi? Jamani, mshamba yule alikuwa tu hapa anaota moto tu na askari wanalinda geti. Anaambia ha, okay, hiyo imeshindikana. Plan B. Anadhani kwamba dhambi inafichwa. Jamani, Biblia inasema aifichaye dhambi yake atafanya nini? Dawa ya dhambi ni moja, toba. Umeanguka dhambini, wacha kona, wacha kusumbua baraza la kanisa. Muliniona saa ngapi? Nilikuwa na nani? Umeanguka dhambini, tubu dhambi zako usamehewe. Unababaisha tu watu. Mimi mna ushahidi, iteni mashahidi, nataka mashahidi, mna picha, mna message, mna nini? Wewe, dhambi haikimbiwi, dhambi haipigwi chenga. Dawa ya dhambi ni moja tu, aungamaye dhambi zake atasamehewa, lakini aifichaye dhambi yake ataangamia. Daudi anajaribu kumnywesha mvinyo Uria. Anahakikisha kabisa amelewa. Glasi ya Uria ikiisha, Daudi anajaza. Glasi ikiisha, na ni mfalme sasa anakuwekea, utafanyaje? Ikiisha anajaza. Ikiisha anajaza. Anamuuliza Uria, uko poa? Anamwambia niko imara sana, maana walevi siku zote wako imara. Anambia niko fiti kuliko jana. Anamwambia hizi ni ngapi? Anamwambia hizo si ni 7. Anasema hapo tayari amefika. Anamwambia sasa Uria, Umechoka baba, nenda nyumbani ukanawe miguu. Kinachonishangaza kwenye kisa hiki, Uria akiwa ana akili ya kilevi, IQ yake ikiwa imeshuka, bado anafanya maamuzi bora zaidi kuliko mfalme aliyepakwa mafuta na nabii wa Mungu. Na nikifika hapo pasta, inavunja vunja kiburi changu cha uzima. Maana kuna watu wanatembea tu, mimi ni Mwadventista, mimi ni Msabato, ninaimba kwaya, na anajiona kwamba yuko bora kuliko watu wengine wote. Ngoja nikwambie, kuna watu hawajawahi kuona milango ya kanisa. Kuna watu ni walevi ndio, lakini wana maamuzi mazuri ya kimaadili kuliko ninyi mliokaa kwenye kambi. Halo? Kuna mtu hapa yuko radhi mke wake asafiri na mfanyakazi mwenzake wawili wakienda safari za mkoa kuliko mke wake asafiri na mzee wa kanisa. Mwaka 1998 pastor, baba yangu alikwenda kununua gari Dubai. Gari yenyewe ya mkopo. Akafika siku ya kwanza akaenda kwenye showroom, wakazunguka wakazunguka, hawakuona gari aliyokuwa anaitaka. Akarudi hotelini akalala. Asubuhi inapofika anaamka anagundua hana briefcase yake wala hana passport yake, na kwenye briefcase ndio kulikuwa na pesa za kununua gari. Kwa hiyo akachanganyikiwa na hakumbuki kabisa kama alirudi nayo hotelini au hakurudi nayo. Na ile hoteli ni secure, haiwezekani mtu akawa ameiba kwenye gorofa kule juu. Kwa hiyo akaamua kuomba, halafu akarudi kwenye showroom zote alizopita jana yake ili aone kama atapata briefcase yake, angalau apate passport arudi nyumbani. Pesa anajua zimeenda. Akiwa anarudi akaenda ya kwanza, anasema hakupata, ya pili hakupata. Anapofika kwenye showroom ya tatu, anapokelewa na Mwarabu mwenye madevu, hajawahi kukanyaga mlango wa kanisa. Anamwambia, my friend, my friend, my friend, you forgot your bag yesterday. Rafiki yangu ulisahau begi lako jana hapa. Mzee anamwambia, ni kweli. Umelitazama? Anasema nimefungua, nimeona. Umeona nini? Nimeona dola za Kimarekani na nimeona passport. Liko wapi? Akampatia. Mzee anasema kufungua, anazikuta pesa zake vile vile alivyoziacha. Zali hilo lingekukuta wewe mwanakambi, si ndio ungesema Mungu ameshajibu maombi? Njia za Bwana hazichunguziki. Kuna watu ni walevi wanayumbayumba mtaani, lakini maadili yao ni bora kuliko sisi. Daudi ni mfalme, si mnakumbuka namna alivyochaguliwa? Mnakumbuka namna alivyopakwa mafuta? Mnakumbuka namna Bwana ambavyo amekuwa akimuongoza hata kukutana na Goliath. Lakini huyu mfalme aliyepakwa mafuta ana maadili mabovu kuliko Uria ambaye hata sio Muisraeli. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Daudi anasema, well, plan 1 imeshindikana, plan B imeshindikana, isiwe tabu, kwa nini tubabaike? Kitakachotokea hapa, huyu jamaa inabidi afe tu. Hii aibu ya kifalme nipeleke wapi? Anamwandikia waraka, anampatia waraka. Tazameni uaminifu wa Uria. Sasa mimi sijui, kuna mstari mwembamba sana kati ya uaminifu na ujinga, sijajua mpaka sasa. Lakini tazameni, jamaa anabeba death warrant yake, hukumu yake ya kifo anaibeba kwa uaminifu, njia nzima anasafiri na anampatia Yoabu mkuu wa majeshi maelekezo yote ya namna anavyopaswa kuuawa. Dhambi jamani huwa haifichwi. Dawa ya dhambi ni toba. Wanakambi wa Hai, nieleweni vizuri ninachokisema. Nikiishi mji wa Morogoro, Mitaa ya Kihonda, Kihonda kule, Beti yuko hapa, aliwahi kunionaona huko Morogoro. Mitaa ya Kihonda, pasta, jamaa mmoja ana Hilux yake double cabin kama ile iliyopaki pale, lakini yenyewe ina ngao kubwa mbele, ina ngao kubwa. Usiku akirudi nyumbani, kwa bahati mbaya akagonga dereva wa bodaboda. Akaiona bodaboda imeangukia kwa mbele kule, asijue ya kwamba dereva amenasa kwenye ngao. Akaangalia kushoto na kulia, hamna aliyemuona. Anadhani dawa ya dhambi ni kuikimbia. Akarivasi gari yake, akaikwepa bodaboda, asijue anaburuza miguu ya mtu mpaka akakatika magoti, mpaka akakatika mapaja, mpaka utumbo ukabaki ukining'inia. Kinachomshangaza ni kwamba kila pikipiki anayokutana nayo inageuka inamfuata. Kila pikipiki anayokutana nayo inageuka inamfuata. Sasa anaongeza mwendo, anapigia simu watoto nyumbani, fungueni geti, ninakuja, fungueni geti. Mzee anafika nyumbani anakuta geti limefunguliwa, halafu anaingiza gari kwa haraka, anamwambia kijana afunge geti. Kijana amepigwa na butwa, hawezi hata kurudishia geti. Anamuuliza unazubazuba nini? Funga geti. Anajifanya kana kwamba hakuna kilichotokea. Jamani, wanakambi wa Hai, sahauni yote, lakini ninaomba mujue hili, dawa pekee ya dhambi ni toba. Huwezi ukaificha dhambi, haifichiki. Huwezi kuikimbia dhambi, hauwezi wewe. Miguu yako tu hata marathon inashindwa, dhambi utaikimbiaje? Huwezi. Tubu dhambi zako, ungama makosa yako, patana na Mungu wako. Wanaonielewa waseme amina. Na kweli Yoabu anapokea oda ya mfalme, anampeleka Uria vitani, anamweka mstari wa mbele, na ili isionekane kwamba mfalme ana jambo lake, anaagiza jeshi jingine lirudi nyuma, anaacha baadhi ya watu mbele, wanashambuliwa na adui, na damu ya Uria inamwagika ikinyonywa na mavumbi ya ardhi. Unajiuliza dhambi ya Uria ni nini mpaka afe? Ni kuwa na mke mrembo. Yoabu anamrudishia mfalme taarifa, anasema wamekufa askari kadhaa. Kwa sababu anajua mfalme atakasirika, anasema pamoja na Uria, yaani ile misheni yako imekamilika. Sikia majibu ya Daudi. Anaambiwa ujumbe mzito, anaupokea kirahisi Joshua. Anasema mtu mmoja hula kwa upanga, mwingine hufa kwa upanga. Yaani ni kana kwamba haya mambo sio ishu kubwa. Kwa nini yatunyime usingizi? Kwa nini yatutese? Mmoja anapata chakula kwa upanga, mwingine anakufa kwa upanga. Imetoka. Lakini damu ya Uria imemwagika ardhini. Na asivyo na aibu, yule baba anamchukua Bathsheba na litumbo lake, anamhamishia ndani, anasema utakuwa mmoja wa wake zangu. Mtu azinie na mwanamke. Yaani ukikutana na mzinzi, huyo ni pumbuani wa mwisho. Punguani kabisa kabisa. Yaani akili hamuna ndani yake kabisa. Yaani ni sifuri, zero moja kubwa kabisa. Kwa nini unadhani inachukua muda mrefu mzee Samuel? Haichukui muda mrefu. Ukisoma sura ya 12 ya Samueli wa pili, kale katoto kanakozaliwa kanakufa. Kwa nini unadhani inachukua muda mrefu? Basi haichukui muda mrefu. Ukisoma sura ya 13, kijana mkubwa wa Daudi anaitwa Amnon. Huyo ndio mtoto wa kwanza wa Daudi kuzaliwa, Amnon. Amnon siku moja anamtazama dada yake kwa mama mwingine. Maana sasa si mmeshaona Daudi ana si mmeshaelewa eh? Akili sifuri. Amepakwa mafuta lakini humu 0 plus plus. Kwa hiyo Amnon anamuona mtoto wa Daudi kwa mama mwingine, anaanza kumtamani. Jamani, mtu azinie na mwanamke. Anamtamani dada yake, anasema sasa nifanyeje? Wanamshauri, wanamwambia wewe usihangaike, mwambie baba yako amtume.
Kwa hiyo jamaa anajifanya anaumwa kabisa, homa imepanda, malaria, typhoid, vichomi, kila kitu, shida bini hali, anahangaika, anasema baba, si unitumie tu dada yangu Tamari aje aniungete, unitengenezee kamkate hapa nile. Na baba anasema huyu ni kaka mkubwa, anaumwa, kwa nini Tamari asiende? Tamari anaagizwa, nenda kamuhudumie kaka yako Amnoni anaumwa. Tamari anapofika anaanza kukanda mkate, anakanda mkate, anakanda mkate, anakanda mkate, anakanda mkate, mwishoni yeye ndo anaishia kukandwa kwa staili ile ile ambayo Daudi aliifanya kwa Bathsheba, kinyume na mapenzi ya Tamari. Jamani, dada yule anaanza kulia, anasema ni kweli wewe ni kaka yangu, lakini jambo hili ulilolifanya ni aibu kubwa. Sasa si ni heri tu sasa unioe, maana hiki ulichofanya tayari tumeshavuka mipaka. Nioe uniondolee aibu. Kama Daudi alivyomfanyia Bathsheba, sina haja na wewe, toka sasa, nenda, nimekamilisha haja za moyo wangu. Vijana wa leo wanasema hit and run, yani wanagonga na kukimbia. Anamwambia toka, sitaki kuona uso wako. Biblia inasema Tamari akachana mavazi yake, akajifunika ushungi, akaenda njia nzima akilia, nimebakwa na kaka yangu, nimebakwa na kaka yangu. Na Israeli yote ikajua kwamba mtoto mkubwa wa Daudi aitwaye Amnoni amembaka mdogo wake. Absalom wanazaliwa tumbo moja na Tamari. Anasubiria kwamba baba ataita vyombo vya habari akemee hili jambo, mzee kimya. Anasubiria baba labda atamwadhibu Amnon, kimya. Absalom anasema hapana, hii haivumiliki, this is not fair, hii haikubaliki. Kwa nini huyu ambake dada yangu na baba asifanye chochote? Anamwambia baba, sasa nina sherehe, nimenyoa manyoya ya kondoo wangu, si uje tule tunywe tufurahi? Baba anamwambia hapana, mimi sitakuja, lakini nitakutumia ndugu zako wote wa kiume waje wafurahi pamoja nawe. Vijana wa mfalme wako kwenye sherehe ya watoto wa mfalme, wanakunywa, wanakula, mziki unachezwa, jua linaanza kuzama. Giza linapoingia, mshale unatoka pasipojulikana, unazama kifuani mwa Amnon. Absalom ameamua kulipiza kisasi kwa dada yake. Amnon kama Uria yuko kwenye mavumbi ya ardhi, ardhi inanyonya damu ya Amnon. Jamani, mtu azinie na mwanamke. Sasa hawa watu sijui kama wananielewa. Hana akili kabisa. Hana. Sasa Amnon yuko chini. Habari zinamfikia mfalme kwamba wanao wote wameuawa nyumbani kwa Absalom. Daudi anaanza kulia kidogo, kumbe wajumbe wameongeza chumvi kidogo. Akiwa amekaa anaona farasi wanaingia, watoto wake wengine wanaingia, wanaingia kwa farasi. Biblia inasema wanapofika mbele ya baba yao wanapaza sauti zao, wanalia. Baba yao naye anashindwa kujizuia. Daudi anakaa chini analia pamoja na watoto wake. Absalom amemuua Amnon. Baba analia, watoto wanalia. Baba analia, watoto wanalia. Baba analia, watoto wanalia. Wanalia, wanalia, wanalia. Absalom baada ya kumuua Amnon, Daudi anasema ama zangu ama zake. Unaniulia mtoto wangu wa kwanza, ndiyo wewe ni mwanangu, lakini unamuua mwanangu wa kwanza, unamuua mrithi wa kiti changu, nikikutana naye nitamuua. Mtu azinie na mwanamke. Sasa huyu mzee ameanza kupambana na mtoto wake wa kuzaa. Absalom anatoroka, anakimbia. Baada ya muda, Yoabu, mnamkumbuka Yoabu? Yule aliyetumia waraka, mnamkumbuka? Anamwambia Absalom, baba yako asikutishe. Kwani Amnon ni wa kwanza kufa? Mbona Uria alikufa maisha yakaendelea? We rudi nyumbani, mimi nitakupatanisha na baba yako. After all, haya yote yanayotokea ameyasababisha yeye.
Njoo. Absalom anarudi nyumbani. Biblia inasema miaka miwili inapita, Absalom akitafuta usuluhishi na baba yake, na baba yake amekataa kuonana naye. Kagoma pasta, hataki kuonana naye. Absalom anasema basi ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, kama mbwai na iwe mbwai. Absalom anaenda anajipanga, na nitaeleza alivyojipanga. Anajipanga vizuri, anakuja anampindua baba yake. Anamtoa baba yake kwenye ikulu ya kifalme. Daudi mbio anakimbilia majangwani huko. Absalom anakalia kiti. Mtoto kapindua baba. Akiwa jangwani Daudi anatembea. Hey, jamani, mtu azinie na mwanamke? Hakuna. Something is wrong. Akiwa anatembea jangwani amejifunga matambara kichwani. Soma vizuri Samueli wa pili sura ya 15. Amejifunga matambara, Daudi analia, analia, amepinduliwa na mtoto wake. Kuna kichaa mmoja anamuona. Kichaa anapomuona Daudi analia, anasema huyu si ni mfalme wa Israeli, huyu si ndio mwenye jeshi kubwa kuliko wote. Biblia inasema kichaa yule akaanza kumcheka na kumtupia mchanga na kumtupia mawe. Yaani ukiwa mzinzi akili zinatoka kiasi kwamba vichaa wakijifananisha na wewe wanajiona wako imara. Nakumbuka anayeandika Methali 6:32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, ni mtoto wa Daudi. Yaani aliangalia maisha ya baba yake na namna alivyoteseka, anasema kama uzinzi wenyewe ndio huu, hamna akili. Yeye akaona asiwe mzinzi lakini aoe wengi. Hawahalalishe. Hey. Kuna tabu maisha ya wanadamu haya. Yaani unajua mwanadamu aliathiriwa na dhambi ni shida sana, pastor. Mchungaji mmoja alikuwa anatuhadisia, alikuja hapo Magomeni akawa anatuhadisia. Anasema siku moja ni South Africa. Siku moja amesimama mimbarini anahubiri na kuna mtu anakalimani kutoka kwenye kizungu kwenda kwenye African. Anakalimani. Anasema akaona gari yake inatoka mbio kwenye parking ya kanisa. Akagundua hii gari ni ya kwangu. Hii gari imeibiwa hii. Kwa hiyo akaanza kujiuliza, niendelee na ubiri au nipambane kupata gari yangu? Niendelee na ubiri? Akaona isiwe tabu, akawaombea watu haraka haraka, akamwambia mkalimani, twende, gari yangu imeibiwa. Wakaingia kwenye gari ya mkalimani, wakaanza kuifukuzia gari yake. Wanafukuzia. Sasa yule pastor anasema ndio, nikatazama gari yangu, nikaitazama gari ya mkalimani wangu, nikagundua hakuna namna anaweza kuishika gari yangu. Hawezi. Hawezi. Akamwambia mkalimani, simama, twende tu polisi. Anambia kwa nini tunaikimbiza? Anasema ile ni gari yangu, ninajua uwezo wake, na hii gari yako nimeitazama, nimeona uwezo wake, hauwezi kuikamata. Kwa hiyo yule mchungaji anasema nikawa gari yangu ni kweli imeibiwa, lakini namna inavyokimbia hata mimi moyo wangu unafurahi kuiona ikikimbia. Yaani anasema yani nikiona inakata spidi, anasema yani moyoni nasema kwa kweli kama ni gari nilichagua. Kwa hiyo anasema ninafurahia kuiona gari yangu inavyokimbia, lakini at the same time nina maumivu maana imeibiwa. Anasema zipo nyakati Mungu anatutazama wanadamu, anawaambia malaika, mwacheni yule, hamumuwezi. Nimemuumba kwa mfano wangu na sura yangu, mwacheni, hamumuwezi. Absalom anapompindua baba yake, ya. Simnipe dakika mbili. Hapa niko nawahadithia kisa, sijaanza kutoa mafundisho ya ubiri hili. Sijaanza kuhubiri. Hapa niko nawatengenezea background ili tukianza kupata mafundisho tuelewane vizuri. Tuko pamoja watu wa Mungu. Absalom anapompindua baba yake, Ahithofel, mnamkumbuka Ahithofel? Babu yake na yule Betsheba, anamwambia mimi ndio mshauri wa baba yako. Na simuona baba yako alivyokuwa imara, ni ushauri wangu. Sasa ngoja nikusaidie. Si unataka kuwa mfalme wa Israeli? Ndio. Ngoja nikusaidie. Kwanza, ili Israeli yote ijue kwamba hamact, Mko serious, mumegombana. Wapandishe masuria wa baba yako wote 10 juu ya ukuta. Daudi alipokimbia aliwaacha masuria wake 10 pale nyumbani. Pandisha wake za baba yako wote 10 juu ya ukuta. Juu ya ukuta ule ule aliobakwa mwanangu, ukuta ule ule pandisha wake za baba yako. Halafu Israeli iitwe na wakushuhudie ukiingia kwenye hema unazini na wake wa baba zako. Ndio Israeli itaelewa kwamba kweli mumegombana, vinginevyo watadhani mna akti. Absalom akapanda juu ya ukuta, juu ya ukuta akazini na mama zake. Mtu azinie na mwanamke ni punguani kabisa, hana akili kabisa. Kwani ilichukua muda? Daudi huko porini akajipanga na jeshi lake. Alafu naona wanawake mnatabasamu kwa sababu nimekazana na mtu azinie na mwanamke hana akili. Unadhani hilo fungu halikuhusu wewe? Si mnakumbuka fungu kuu lilisema usizini? Lilichagua mwanamke au mwanaume? Kaa makini we mama. Daudi anajipanga na jeshi lake, anamwambia Yoabu, nenda kapigane, mnapigana na mwanangu. Uweni wengine wote, lakini tafadhali msimwage damu ya mwanangu, ninampenda Absalom mwanangu, msimwage damu yake. Yoabu anasema upendo, upendo, unajua upendo? Huo upendo mbona ukuonyesha kwa Uria? Si wewe ndio uliagiza tumuue? Yoabu anafika vitani, wanapiga Absalom. Absalom anauawa na askari 20,000 wa Israeli wanauawa kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Habari zinamjia Daudi kwamba bwana, tumeshinda vita, karibu urudi kwenye ikulu. Anauliza, mimi sitaki habari za kushinda vita, mwanangu Absalom ni mzima. Wanamwambia, bwana we, Bwana awatendee adui zako wote kama alivyomtenda Absalom. Maana yake ni kwamba ameenda. Mwanaume akashindwa kuvumilia, akapaza sauti akalia, akasema, oh Absalom, oh Absalom mwanangu, Absalom, Absalom, ni heri ningelikufa mimi kuliko wewe Absalom, oh Absalom. Lakini kijana ameenda. Sasa kweli wapendwa, raha ya dakika 15 20 lisaa, raha ya masaa 2 kama unaweza kumudu, raha ya masaa 3 kama unaweza kumudu, ikuumize na ikuharibie maisha yako kiasi hicho. Mchana wa leo nimegeuza gia kwenye hubiri hili. Mwanzoni nilikuwa nawaonyesha mibaraka ya kuambatana pamoja na Mungu, mibaraka ya kutembea pamoja na Mungu. Atakushindia kwa Magoliati kama alivyomshindia Daudi, atakushindia dhidi ya Waamaleki na atakurejeshea vyote. Lakini the day utakapompatia Mungu kisogo, hiki kinachompata Daudi sasa ndio itakuwa reality ya maisha yako. Baba, tumesema maneno magumu sana mchana huu. Hata mimi ameusumbua moyo wangu sana, niseme nisiseme. Lakini kwa kuwa ni wewe Roho unayenena na kambi hili, tunakushukuru. Baada ya kuhadithia kisa hiki, mchana nitatoa mafundisho. Naomba uguse akili yangu na kinywa changu ili tuyajue mapenzi yako. Na kama kuna mtu anayesumbuka na dhambi ya uzinzi hapa, kambi hili likawe ni mwisho katika jina la Yesu. Amen.